Watu wanachukua ndizi ya upako, wanapewa waumini ndizi, na unakuta mwanaume anakwenda kupewa ndizi na mwanaume mwenzie. Unasimama mbele ya mwanaume unapewa ndizi na unaijua ndizi, wewe una ndizi. Jidhalilisha na kujitukanisha. Watu wakisema dini imekuwa biashara, tuwalaumu tusiwalaumu?
Tusiwalaumu.
Hatuwezi kuwalaumu. Wana macho wanaona.
Yeah.
Mtu anaambiwa alete nyumba, Mungu ameniambia. Watu wanapeleka nyumba. Siongei ya mambo, ni mambo yanafanyika. Naongea uongo?
Kweli.
Sio wanawake zaidi ya 70 ambao wameshakuja pale kukaa na mimi na kuniambia IPM, nyumba yangu naipataje kwa nabii fulani? Nyumba yangu naipataje kwa mchungaji fulani? Sio mmoja, sio zaidi ya 70. Unachukua nyumba ya muumini akalale wapi? Unachukua gari la muumini yeye atembelee nini? Serikali ilitegemea kuona sisi viongozi wa dini tunakuwa msaada kwa jamii, lakini hatujakuwa msaada kwa jamii, tumekuwa matatizo kwa jamii. Badala tuwasaidie, tunawanyonya. Mtu anakuja kanisani ana hali nzuri, wakishamuona tu mama kapendeza pendeza na faafaa vizuri, tayari wanaye, na hao ndo wanawapa heshima. Watu wengi wamekuja kwenye makanisa, badala wafanikiwe wamerudi kuwa maskini. Kwa nini wamerudi kuwa maskini? Wamenyonywa. Hata kile kidogo walichodhani kuwa wanacho wamefanyaje? Wamepokonywa. Tunanunua tu mandege, tunajenga tu majumba ya kifahari, magorofa, mahoteli. Angalia hali za waumini wao, angalia hali za waumini wao. Watu wanatembea kwa miguu, watu wamekosa tumaini, wanabebeshwa mizigo tu. Huwezi kuwa tajiri kwa mafuta. I swear before God, hakuna tajiri duniani kawa tajiri kwa mafuta ya upako, hayupo. Kubali, kataa, hayupo. Niamini usiniamini, hayupo. Kwa sababu listen to me, haya mafuta ya upako yalikuja kweli, unaweza ukayaombea kweli, lakini yalikuja kama dharura. Ndio maana kitabu cha Yakobo kinasema mtu wa kwenu akiwa anafanyaje? Anaumwa, aitwe mzee wa kanisa, afanyaje? Ampake. Sio kunywa, kufanyaje? Ampake. Kanywe mafuta mabichi huko, unanichelewesha mimi hapa. Nenda kanywe huko. Nenda kanywe mafuta uharishe, nenda huko. Usinichoshe mimi hapa. Leo nahubiri na hasira hapa, sawa eh? Kwa nizoee.
Amen.
Mtu wa kwenu akiwa anaumwa, haya kila ibada mafuta, tunaumwa? Nijibu, tunaumwa? Wewe umekuja leo unaumwa. Sasa inakuwaje kila ibada mafuta? Na kama una upendo tupe bure basi. Kama unatuonea huruma tupe bure, unatuuzia. Mwingine kaja anajiwe kutoka Israeli, analiuza 70,000. Janaume nzima linatembea na kijiwe. Eti kapewa jiwe. Jiwe kutoka Israeli limlinde. Listen. Hakuna kifaa cha upako kinaweza kulinda wewe isipokuwa jina lipitalo majina yote. Wengine anapewa bandage, wamevaa humu, unakuta amevaa bandage za nabii wake. Unamkuta ofisini anaongea ongea. Yaani tumekuwa kama misukule fulani yani, kumbe kaambiwa ukifika ofisini wang'onge wafanyakazi wenzio. Oh. Kuvaa hivyo vibandeji inatofautiana gani na kupewa irizi kwenye kiuno?
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.